Asante. Kwa majina naitwa Ebehard Raphael Mdogo. Kwa taaluma ni daktari wa binadamu. Leo napenda niwashirikishe Watanzania wenzangu maeneo 9 ambayo pesa imejificha kwa urahisi zaidi. Karibu kwenye TJ Online TV. Karibu tuanze kama ifuatavyo. Kuna maeneo 9 ambapo pesa imejificha kwa urahisi zaidi. Eneo la kwanza ni katika idea mbalimbali. Kuna idea mbalimbali ambazo mtu akiamua kuzifanyia kazi anaweza akapata pesa kwa urahisi zaidi. Idea hizo ni kama vile biashara ndogo ndogo kama mama ntilie, biashara za genge, biashara za duka, maduka madogo madogo na makubwa, ambapo mtu kama utaweza kupambana na fursa hizo ni rahisi zaidi kujipatia kipato chako. Eneo la pili, eneo ambalo pesa limejificha ni katika watu. Najua vijana mna mawazo mengi ya kibiashara, lakini kitu kikubwa zaidi ni uthubutu sana katika kufanya kazi katika biashara. Unapokuwa umethubutu na Mwenyezi Mungu anaweza kukupatia baraka kulingana na uthubutu wako. Kwa hiyo vijana wenzangu, naomba tuweze kuthubutu katika kufanya kazi tofauti tofauti na Mungu atatubariki. Eneo la pili ambalo pesa imejificha ni eneo la watu. Kuna watu wengi ambao wana pesa lakini wamekosa vijana ambao wanaweza kuwasapoti hasa katika upande wa mitaji midogo midogo. Mfano, kuna eneo ambalo nimekuandalia, eneo ambalo ni kama ufundi wa kinyozi. Katika ufundi kinyozi tumeona ni eneo ambalo linaweza likaingiza kipato kwa urahisi. Mfano, kama mtu anaweza kwenda katika shule hizi za boarding, ni wazi kwamba anaweza akawa anapata pesa kwa urahisi zaidi, kwa sababu atapata nafasi ya kuweza kutoa huduma hiyo kwa urahisi zaidi na kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo tunakuja kule kule kwenye pointi ambayo nimesema vijana wenzangu tunahitaji uthubutu wa hali ya juu. Eneo lingine ni eneo la matatizo au problems. Kwa hiyo Mtanzania mwenzangu ambaye anaweza kutatua matatizo, aidha matatizo madogo na matatizo makubwa, ni wazi kwamba ataweza kupata kipato. Utapataje kipato? Ni kwa hali ambapo unaweza kutatua matatizo madogo na matatizo makubwa. Matatizo madogo ni kama yapi? Unapoweza kutatua matatizo madogo madogo au kupeleka huduma ndogo ndogo kwa watu, mfano kama biashara ya chakula, unaweza ukawa ni bodaboda, unafanya kazi yako ya bodaboda, lakini pia unafanya service ya chakula kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni wazi kwamba utakuwa unalipwa hela ambayo itakusaidia kuweza kukidhi mahitaji ambayo ni madogo madogo. Eneo lingine tunasema ni gift and talents. Yani kipaji na baadhi ya zawadi ambazo unakuwa umezipata. Hizo zawadi au gift ambazo unakuwa umezipata zinaweza zikatumika kama sehemu ya kufanya biashara. Mfano, tukizungumzia upande wa talents. Talent maana yake ni kipaji. Unaweza ukakonvert kipaji chako kuweza kupata pesa. Kwa mfano, sisi TJ Online TV tunakusanya vipaji tofauti tofauti kutoka mtaani na kuvitumia ili watu waweze kuvipata pesa. Tunavitumiaje? Kwa sababu vijana watakuwa wanajishughulisha na kazi tofauti tofauti, kwa mfano comedy na huduma zingine za mtaani za online, na mwisho wa siku wanaweza wakapata kipato ambacho kitawasaidia kuendesha maisha yao kwa ujumla. Maeneo mengine tunasema ni vision and dreams. Wakati mwingine unaweza ukawa na kipaji lakini pia una ndoto, lakini kitu cha msingi zaidi ni kuishi katika ndoto yako. Unaishije katika ndoto yako? Unahitaji kufanya ujasiri na uthubutu wa kuweza kutimiza malengo yako. Mfano, kuna vijana wenye ndoto za kuandika vitabu, kuna vijana ambao wana ndoto za kuweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kufanikiwa katika sehemu mbalimbali za kibiashara. Sasa ni wakati wako wa kuweza kutumia fursa yako hiyo kuungana na TJ Online TV tuweze kupeperusha huduma yako katika jamii. Sehemu nyingine ambayo pesa imejificha tunasema ni creators. Creators ni watu ambao ni wabunifu. Nao katika Jamii au katika dunia ya sasa tunahitaji watu ambao ni creators. Creators ni watu ambao watatumia idea mbalimbali kuweza kutoka katika step moja kwenda step nyingine katika maisha. Mfano wa idea hizo, tutatumia technology. Teknolojia yetu hii itatusaidia kuweza kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Asanteni sana wasikilizaji wa TJ Online TV. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kipindi kinachokuja tunaomba uwe macho, tutakuletea huduma ya biashara ndogo ndogo ambazo unaweza ukazifanya na zikakuingizia kipato katika jamii. Sasa ishu kubwa ni kuthubutu. Kijana mwenzangu, usilale, usilale, unahitaji uthubutu katika. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu TJ Online TV ambapo tunapatikana Salasala, mtaa wa Ubarikiwe. Karibu sana, asanteni sana.